Watu waumini, fateni haya mlioteremshiwa kutoka kwa Mola wenu, msifuate miongozo mingine badala ya Allah. Halafu mjifunze wenzenu waliokuwa wakaidi kama nyinyi, nini tuliwafanyia? Tuliwaletea adhabu yetu usiku au mchana. Na mbele sio haya mambo yataishia hapa tu, mbele kuna maswali tutawauliza waliotumiwa mitume na wale mitume wenyewe. Falanakusanna alaihim biilmin, halafu si maswali tu kwamba ni mujarradi wa kutakiwa jawabu, hapana. Falanakusanna alaihim biilmin, tutatoa detailed information, detailed report kwa hoja na dalili, uthibitisho upo. Fulani kafanya kitu fulani na uthibitisho upo, hasingiziwi mtu. Falanakusanna alaihim, tutawasimulia kilichojiri kwenye maisha yao ya duniani, biilmi, kwa uthibitisho wa kitaaluma. Yeye mwenyewe atakiri na mashahidi wote watakaoshuhudia watakiri hicho kitu kilifanyika, hasingiziwi mtu. Evidences zipo. Yani falanajziyannahum, tutawalipa watu kwa yale ambayo yalijiri walioyafanya duniani, bima faalu, kwa mujibu wa kile walichokifanya, min ilmin minna, tutawaonyesha kumbukumbu za matendo yao kutokana na elimu yetu. Walichokifanya tunakielewa, matendo yao tumeyahifadhi kwa maandishi, kila mtu anapewa kitabu chake. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, kila binadamu tutamfungamanisha nayo kazi yake shingoni mwake. Ta'irahu, nuhusi yake, mkosi wake, majanga yake tunamtundikia shingoni. Wanukhriju lahu, na kila mtu tutamtolea yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, kitaban, tutamtolea kitabu, yalqahu manshura, anapewa kishafunguliwa. Anayekupa kitabu tayari kishafunguliwa lile gamba, ukikiangalia unaanza kusoma ukurasa wa kwanza. From day one ulipoanza taklifu, kumbukumbu za matendo yako yote yameandikwa. Anayekupa kitabu atakwambia iqra kitabaki, soma kitabu chako. Chako kwa maana ya kuwa ni chako, yaliyomo humo ni yako, yanakuhusu na unayakumbuka. Sasa utabisha lipi? Iqra kitabaka, soma kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Ukishasoma kitabu chako hichi, wewe mwenyewe unatosha kuwa ni muhasibu wa kujihisabu nafsi yako. Utajua wewe ni wa wapi, utajua maksi zako vipi. Soma mwenyewe. Kwa hiyo unapitia kitabu chako, kama cha kusikitisha unasikitika mwenyewe. Ukiamua kugoma kusoma, shauri yako. Ukilia hiari yako, ukinyamaza kimya pia hiari yako. Alafu utaulizwa tu, kuna chochote katika yaliyoandikwa humu missing? Kuna chochote katika kazi zako unahisi za manufaa hakikuwekwa kwenye kumbukumbu unakikumbuka? Utasema la, wallahi hamna. Je, yaliyoandikwa waandishi wangu wamekudhulumu, wamekusingizia? Utasema hapana, Mola wangu, yote sahihi, nayakumbuka. Hiyo ndo siku moja ngumu sana. Falanakusanna alaihim biilmin, tutawasimulia kwa urefu matumizi ya dakika zao za duniani, sekunde baada ya sekunde. Ulifanya hichi, ukafanya hichi, ukafanya hichi, ukafanya hichi. Hicho kitabu sio cha mchezo. Kama umeishi miaka 100, mambo yako ya miaka 100 yamo humo, na utakipitia mwenyewe kwa ufanisi kabisa. Falanukhbirannahum bima faalu an ilmin minna, tutawahabarisha watu siku ya Kiyama kwa yote walioyafanya hapa duniani kwa uthibitisho wa ilmu kutokana nasi. Qala Ibnu Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, habrul umma, Yudau alkitabu yauma alqiyamati, vitawekwa vitabu siku ya Kiyama. Vitabu vina majina ya watu, kila mtu ana kitabu chake. Fayatakallamu bima kanu ya'malun, hicho kitabu kitakuwa kina rekodi, kinaongea kupitia yaliyoandikwa humo. Kitabu kinaongea kwa yale yaliyoandikwa humo, mambo ambayo watu waliyafanya. Hiyo ukiambiwa ikra kitabaka, ni kitabu chako kweli, yaliyomo humo yote yako mwenyewe, hamna ya mtu mwingine. Kwa hiyo kitabu kinaongea yale ambayo uliyafanya hapa. Ulitapeli, ulinyang'anya, ulifanyaje, uliiba, uliua, uliabudu, ulipiga swala nyingi. Kitabu chenyewe kitakuwa kinaongea. Wama kunna ghaibin, Allah anasema hatupotezi kumbukumbu, hatuko mbali na waja wetu. Hakuna kitu kitakuwa missing, yani hakipatikani, kimepotea au kengeleka, vyote vitakuwepo. Wama kunna ghaibin, yani ma kunna ghaibina anhum, watu katika uhai wao wa duniani walipokuwa wanafanya wanayoyafanya, sisi hatukuwa mbali nao. Si kama kuna mengine waliyafanya hatukuyaona, hatukuyasikia, yalikoswa kuandikwa, hamna. Alichokifanya kimehifadhiwa. Wa inna alaikum lahafidhin, msijisikie mko huru nyinyi, juu yenu kuna viumbe wamewekwa kuhifadhi mambo yenu. Kiraman katibin, ni waandishi wa Allah watukufu, hawafanyi makosa wala hawapendelei. Yaalamuna ma tafalun, wanayajua mnayoyafanya yote. We ukifanya wamerekodi, we ukifanya wamerekodi. Hawasinzii, hawalali, hawahitaji kwenda kupata msosi wala kwenda kuchimba dawa wala nini. Malaika wa Allah, we ukifanya wanaandika, ukifanya wanaandika. Kwa hiyo Allah anasema ulipokuwa unafanya mambo yako, unarukaruka juu ya uso wa ardhi, sisi hatukuwa mbali nawe, tulikuwa karibu sana na wewe. Wama kunna ghaibin, hatukuwa mbali anhum, na wao wanadamu, hata yakhfa alaina shay'un min ahwalihim, hatukuwa mbali kiasi ya kwamba yamejificha mambo yao mengine katika hali zao, hatukuyaona, hatukuyajua, hatukuyasikia. Ni viumbe wetu, tumewafuatilia kwa umakini kabisa, hapapotezwi kumbukumbu mbele ya Allah. Kila alichokifanya mtu kitakutikana huko siku ya hisabu na malipo. Qala Ibn Kathir, mwanachuoni Ibn Kathir amesema alipotafsiri aya hii, yukhbiru ta'ala ibadahu, Allah anawapa habari waja wake yauma alqiyama, siku ya Kiyama, bima qalu wa bima amilu, atawajulisha maneno yote waliongea, atawajulisha na matendo yote waliofanya. Yani hatua ulizotembea zinajulikana kwa idadi. Ulitembea hatua ngapi kwa miguu yako miwili? Pumzi ulizovuta zinajulikana kwa idadi. Inhale ngapi, exhale ngapi. Inhale ile unaovuta oksijeni ukatia ndani na exhale unayotoa. Hivyo vitu viko kwa mahesabu. Riziki ulizotumia kula, idadi ya vitu ulivyoangalia kwa macho yako, idadi ya vitu ulivyosikiliza kwa masikio yako, na mambo mengine yote yanaenda kwa kumbukumbu. Sio bwaga nchakase ukupewa dezo hivyo utumie utakavyo, alafu iwe basi yamekwisha. Hakuna. Allah anasema tutawahoji na kuwajulisha mambo yao kwa elimu, kumbukumbu zipo, kwa sababu wama kunna ghaibin, hatukuwa mbali nao, ni viumbe wetu, tuko nao karibu. Kwa hiyo Ibn Kathir anasema yukhbiru ta'ala ibadahu yawma alqiyamati bima qalu wa bima amilu, Allah atawahabarisha viumbe wake siku ya Kiyama maneno yote waliongea na matendo yote walioyafanya, min qalilin au kathiri, ikiwa ni madogo au mengi, machache au mengi. We utakachokwenda nacho Hakichoshi kwamba huyu ana mengi mbona yanachosha. Hapana, hata uende na mengi, skeletons ya mambo moja moja litapekuliwa. Wajalilin au haqirin, makubwa na madogo, yale yaliokuwa muhimu yenye thamani. Jalil maana matukufu, mambo yenye value, au haqirin, au mengine ya kipuuzi yasiyokuwa na thamani yoyote. Madam ni yako yote unayakuta. Ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulisema hivi, yote ya kwako utaambiwa. Li'annahu ta'ala, kwa sababu Allah mtukufu, ashahidu ala kulli shay, Allah ni shahidi juu ya kila kitu, anashuhudia mambo yote. La yaghibu anhu shay'un, hakuna kitu ambacho kinampitia mbali akawa hakukielewa, hakukiona, hakukifahamu. Ye mwenyewe bila hao malaika wake, ye mwenyewe Allah binafsi anajua kila la kiumbe wake mmoja mmoja, halimpotei hata moja. Bal huwa alalimu bi kha'inatil a'yuni, Allah mwenyewe amejisifia kwamba ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah anajua khiana ya macho. Khiana ya macho mnajua, kuiba utazamaji. Maana inawezekana wewe ustazi na watu wanakujua, lakini umepita mzigo si wa kawaida, unaendesha pikipiki lakini unatupia hivi. Allah anaona lile jicho unavyotumia pale dogo, mwenye jambo lako dogo, lakini Allah hivi vitu anasema vyote ana elimu navyo. Ya'lamu kha'inatal a'yuni, anajua utazamaji wa kuvizia, wa kuibia, khiana ya macho. Wama tukhfi sudur, anayajua na yale ambayo ni siri za mtu moyoni mwake. Wewe umekaa hujaongea, siri yako mwenyewe moyoni, Allah anajua unapanga nini, unafikiri nini, unawaza nini, plani yako na kila kitu anajua. Kwa hiyo yote yanayokuhusu utapewa taarifa zake siku hiyo. Kuna hadithi hii ya kuonyesha Allah anajua kila kitu, mpaka cha mtu mmoja mmoja. Mtume ametoa hadithi kwamba innahu kana rajulun mimman kana qablakum, alikuwepo mtu katika walioishi kabla yenu, watu wa umma za zamani, wafuasi wa mitume waliopita. Kana abdun salihun, alikuwa ni mja mwema taqiyun bar, mcha Mungu, mtu mwema. Wa maadhalika, ukiambiwa mtu ana sifa hizo, yani upande wake yeye na Mola wake hauna khiana, anafanya ibada zake za faradhi na sunna vizuri, hana tatizo katika masala ya imani na amali. Wa maadhalika, lakini pamoja na kwamba kwenye amali yuko vizuri, kana barran li ummihi, kijana huyu alikuwa ni mwema kwa mama yake, alikuwa ni mtoto pekee kwa mama yake. Mama yake ana mtoto mmoja tu, ndo yeye mwanamme. Kwa hiyo mama kafikia uzeeni na kijana akawa anaishi vizuri tu na mama yake. Adda laha taamaha, kijana huyu alikuwa anampa chakula kizuri mama yake. Wa sharabaha, alikuwa anampa kinywaji kizuri mama yake, kamtunza. Wa ghassala laha thiyabaha, kijana huyu alikuwa anamuoshea vizuri mama yake nguo, msafi ukenda kumwangalia. Wanadhafa laha firashaha, kijana huyu alikuwa anamlaza mahala pazuri mama yake, kitanda chake anamsafishia. Ibada za Mola wake anafanya vizuri, na huku anamhudumia mama yake vizuri. Falamma hadarathu alwafa, kijana huyu siku alipohudhuriwa na mauti, laqiya Allah wa huwa alayhi ghadbanun, alikutana na Allah roho yake ilipopelekwa kunakohusika, Allah akawa kaikasirikia, kamkasirikia kiumbe wake. Unajua kukasirikiwa, watendaji wa kazi za Rahmani ni malaika. Malaika wote wamemshuhudia huyu bwana kwa kheri. Kitendo hiki cha kupelekwa roho ya kiumbe mwema ambaye malaika wamemshuhudia kwa wema, lakini Allah akawa kakasirika na kiumbe huyu, kikawashangaza hata malaika. Faqalatil malaikatu, malaika wakasema, Kumuuliza Mola wao, subhanaka Allahumma wa bihamdik. Manake kabla hujasema chochote lazima utoe sifa, umtakase Allah. Malaika wako hivyo wanyenyekevu, wakasema subhanaka Allahumma wa bihamdik, umetakasika Mola wetu. Si kama tuna mashaka na maamuzi yako, wewe huna kasoro, ukosei, uonei, umetakasika, na wewe ni mwenye sifa njema, lakini tuna kitu kinatupa kidogo swali. Inna abdaka hadha, hakika ya mja wako huyu. Malaika unamwambia Allah, inna abdaka hadha, hakika ya mja wako huyu ambaye tumekuja naye roho yake leo, ma alimna alaihi min sui, kwake kijana huyu hatufahamu baya lolote. Sisi ndo tunatunza, wengine wako watunzaji wa kumbukumbu za matendo yake na nini, wengine wahamishaji, tukatoa kule tukaja tukafaili huku, wengine hivi, lakini sote tumeshangazwa, kijana wako huyu, mja wako huyu, ma alimna alaihi min sui, kwenye kumbukumbu zetu na jinsi tunavyomfahamu hatumuelewi na baya lolote. Upande wa ibada yuko vizuri, kaperform ibada zake za faradhi na sunna. Wama dhalika, lakini pamoja na kufanya ibada vizuri, kana barra li ummihi, alikuwa ni kijana mwema kwa mama yake, na sisi tumeshuhudia hivyo. Adda laha taamaha, kijana kajitahidi kumpa kwa wakati chakula mama yake, chakula kizuri. Ukisikia al-adau maana yake ni kutekeleza itakiwavyo. Adda laha taamaha, kijana kampa chakula mama yake vizuri tu. Washarabaha, akampa mama yake kinywaji. Waghassala laha thiyabaha, alikuwa anamuoshea mama yake nguo zake. Wanadhafa laha firashaha, alikuwa anamnadhifishia mama yake mahala pa kulala. Kamhudumia vyema, ibada kafanya vizuri na kamtunza mama yake. Falimadha ghadibta alayhi, suala letu linalotupa mashaka Mola wetu, kwa nini umemkasirikia? Na Allah amesema kwenye Qur'ani sura ya 20, waman yahlil alayhi ghadabi faqad hawa, yoyote atakayekuja kwangu akathibitikiwa na ghadhabu zangu, kaja nikimkasirikia, huyo ni mtu mbaya, kaenda motoni. Sasa malaika wanaomshuhudia mtu kwa wema, mema yanayoonekana, na malaika hadanganyiki kama anavyodanganyika binadamu. Binadamu unaweza kumchiti, lakini malaika hata kama hukutamka kwa sauti, ukitikisa ulimi tu anasoma. Kwa hiyo hawakugundua kwa mtu huyu baya lolote. Wamemuuliza Allah, falimadha ghadibta alayhi, mbona Allah umemkasirikia? Umemkasirikia kwa kosa gani kiumbe wako huyu? Faqala Allahu azza wa jalla limalaikatihi, Allah akawaambia malaika wake, ya malaikati, enyi malaika wangu, antum la ta'lamuna alghaiba, elimu ya ghaibu nyie hamna. Hapa kuna siri kati yangu na kiumbe wangu huyu, nyinyi hamjui siri. Ana alladhi a'lamu alghaiba, mimi peke yangu Mola wenu ndiye ninayejua siri. Atadruna limadha ana ghadibun alayhi, hivi nyinyi mnajua mimi kwa nini leo nimemkasirikia huyu? Hawajui, ndio maana wameuliza. Kwa hiyo Allah akawaambia kilichoko nyuma ya pazia, innahu, huyu mja wangu kafanya mazuri yanayoonekana na nyinyi mmeyaona na mmemshuhudia kwa wema. Innahu, hakika ya mja huyu, ma adda laha ta'aman wala sharaban wala thiyaban illa wa huwa yaqulu fi nafsihi. Kweli kayafanya hayo mliyoyashuhudia, kafanya na mimi nimemshuhudia kafanya, lakini kila anapofanya hayo aliyoyafanya, hakumpa mama yake chakula, hakumpa mama yake kinywaji, hakumpa mama yake nguo, hakumtendea mama yake wema wowote, ila kila akifanya huo wema, yeye huyo alikuwa anasema kwenye moyo wake, ananiambia mimi, Allahumma khudhha wa arihni minha, Allah mchukue tena huyu dingi na mimi nipumzike. Hilo tu. Kafanya mazuri, lakini moyoni anamwambia Allah tena humchukui huyu dingi, kama wanavyosema watu wa sasa, baba ataitwa dingi. Wengine watamwambia mchawi kabisa, wengine watakuwa hili na hili na hili. Yeye kahangaika huko wakati wa ujana wake, akakutunza wewe mpaka ukawa mtu. Sasa wewe ukishakuwa mtu, yeye unamuona sie. Huyu hakufanya hivyo, kamuhudumia mama yake, lakini kosa lake kumfundisha Allah kazi. Anaambia Allah tena humchukui huyu na mimi nikapumzika. Yeye hakupumzika mama, wala hakukutamania mabaya ufe kuwa kachoka, kakulea kwa mapenzi ukue. Lakini wewe kumhudumia mzee unachoka mpaka unamwambia Allah mchukue tena, imetosha, nimechoka. Kwa hiyo ni siri ndogo tu, haikujitokeza kwa wanadamu, hata malaika hawakuijua, kaijua mwenyewe Mola wa walimwengu. Kaambia tatizo lake huyu ni hili, kamhudumia kweli mama yake na ibada zangu kafanya vizuri, lakini kosa lake amenifundisha kazi. Kasema kachoka kumhudumia mama yake, nimuue ili yeye apumzike. Ilmu ya Allah hiyo, anajua vitu vidogo vidogo. Innahu ya'lamu sirra wa akhfa, Allah anajua siri na vilivyofichikana zaidi ya siri anajua. Sasa wewe unaweza ukauliza, ahunaka shay'un akhfa min sirri, kwani kuna kitu kilichojificha zaidi kuliko siri? Ndiyo, kiko kilichojificha zaidi kuliko siri. Wa asirru qawlakum au ijharu bihi, Allah amesema nong'oneni maneno yenu mufanye siri au semeni hadharani kwa sauti. Kwa hiyo siri huwa ni maneno anayasema mtu kuwapa watu fulani, labda wamekaa wawili tu chumbani, wakaambizana, bwana wewe, ninakupa jambo, siri yangu ni mimi na wewe, nikisikia limevuja ninakutambua wewe tu, kwa sababu hili sijamwambia mtu. Sawa, hiyo ndo siri, imetoka mahala ikaingizwa mahala, hiyo ndo siri. Mmenong'ona wawili chemba, inawezekana watatu, watano, lakini siri hutoka mahala ikawekwa mahala, hiyo ndo siri. Sasa kuna kitu kingine, akhfa mina sirri, kimejificha zaidi ya siri, hicho Allah anakijua. Ni kipi? Innahu alimun bidhati sudur, Allah anayajua yaliyomo nyoyoni mwa watu. Mpaka akafika kutamka, kishatamka, lakini kwanza alichokitamka kilikuwa kimo moyoni mwake. Kile kilichoko moyoni Allah anakijua, utahadhari naye. Inafahamika somo hilo. Innahu alimun bidhati sudur wa asirru qawlakum au ijharu bihi, fanyeni siri maneno yenu au dhihirisheni. Innahu alimun bidhati sudur, eleweni Allah anayajua mpaka yaliyomo nyoyoni, kwenye moyo wake mtu hajamuhadithia mwingine, wala yaliyoko moyoni hajayafanyia maamuzi, Allah anayajua tayari.